Ni Benjamin Mkapa, Lupaso kwa mashabiki wa soka wa Simba wanapenda kuita hapa. Hapa ni machinjio ambapo timu yoyote ukija hapa lazima ife. Amekufa Al Ahly hapa, amekufa RS Berkane hapa, imekufa timu mbalimbali, na leo ni CS Sfaxien katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mnyama saa 10 kamili anashuka uwanjani. Ni shabiki wa soka hapa, unazungumziaje mchezo huu na matarajio yako? Tambulishe.
Mimi naitwa Saidi, ni shabiki wa Simba na leo hapa kwa Mkapa hatoki mtu kama kawaida. Vyovyote vile hatoki mtu.
Na matokeo naamini yatakuwa namna gani? Ushindi sio tatizo, una ushindi ambao unaweza ukafunga watani wazako wakashtuka wakasema, bwana ndio Simba hii ya Barcelona ama Simba nyingine. Ushindi wa namna gani? Au ni goli moja kwa bila?
Hapana, leo wanakula tatu tatu, wanakula tatu, yani bila majibu, 3-0.
Wanakula.
Leo watu wanapigwa magoli bila wasiwasi.
Na
Simba iko vizuri.
wachezaji gani unawaamini pengine watakupa matokeo mazuri kabisa ya goli hizo tatu? Una wachezaji wengi kabisa wewe.
Kuna Ateba pale ana goli lake, kuna Kibu pale ana goli lake. Ila Ateba atapiga mbili, Kibu moja.
Ateba mbili, Kibu moja.
Kibu moja.
Na vipi uwezo wa Pin-Pin Camara, golikipa wako, unauzungumziaje? Amekuwa na mwendelezo mzuri katika michezo yake.
Yule kipa, sisi Simba bahati nzuri tuna bahati ya makipa. Kila kipa anayekuja ni kuliko mwingine. Kwa hiyo tunaye Spiderman, hana matatizo, atafanya vizuri. Leo ana clean sheet zake za kawaida bila wasiwasi. Leo anapiga clean sheet moja safi kabisa.
Mnaenda kukutana na Kibonde, wanasema watani zenu. Ni kweli ni Kibonde kwa sababu amefungwa mechi zake zote mbili.
Katika mashindano haya hakuna kibonde. Katika mashindano haya hakuna kibonde, kila anayekuja ni mzima na ni mzuri na anapiga mpira fresh. Kwa hiyo sisi hatuangalii huyu ni kibonde huyu sio kibonde, na kwa sababu angekuwa kibonde angesingeshiriki haya mashindano.
Na pengine katika mchezo huu wa leo unaiona Simba ikishinda na kuingia hatua ya robo fainali na pengine itaishia hapo, au nyinyi malengo yenu ni yapi katika msimu huu kama shabiki?
Tunapenda na tunatarajia kufika fainali. Kila atakayekuja hapa ataonja joto ya jiwe. Hapa ni fire. Hapa kwetu hatoki mtu, na kwao vile vile wataumia. Hayo ndio maneno yangu.
La mwisho, pengine mtani wako jana amepata sare, una lipi la kusema? Sare ya goli 1-1 dhidi ya TP Mazembe na anaburuza mkia pengine huko kwenye kundi lake.
Tunashukuru ile sare kidogo, amepata sare ya kwaheri. Unajua kuna sare umeshawahi kuona kwenye misiba, huwa tunavaa zile sare na picha za marehemu tunaandika kwa heri au buriani. Kwa hiyo ilikuwa ni sare ya buriani. Asante sana.
Shukrani kakangu.
Haya.
Tunazungumzia mechi ya leo. Ni mechi muhimu kwelikweli. Alama tatu ni muhimu kuliko kitu chochote, kwa sababu mmebakiza mechi mbili tu za nyumbani, na katika hizo mechi mbili mkishinda zote mna alama 6. Katika alama 6 na tatu mlizonazo mnakuwa na 9, tayari mna nafasi ya kusonga mbele. Unaitazamaje Simba Sports Club katika mchezo wa leo, licha ya kuwa mnaenda kukutana na timu ambayo inazungumzwa kama ni timu kibonde, kwa maana mechi zake zote mbili zilizopita nyumbani kwao na ugenini wamepoteza? Wewe unaitazamaje timu hii ya CS Sfaxien na wewe matarajio yako kama shabiki wa soka wa Simba?
Leo natazamia leo ushindi ni mzuri sana kwa sababu sisi tumekuja leo, tumetoka mbali sana. Leo tumekuja leo tujishuhudie timu yetu inafanya mambo mazuri taifa. Kwa hiyo leo tunabidi tupambane tupate pointi tatu muhimu. Kwa hiyo leo lakini tupambane sana hapa taifa.
Wachezaji unao, pengine ni wachezaji gani una matumaini nao wanaweza kukupa matokeo yaliyochanya kwenye mchezo huu?
Yaani yoyote pale yote anaweza akanifanyia leo vizuri yoyote, hata mpanga leo kocha anaweza akafanya chochote mabadiliko pale leo.
Okay, na pengine katika mchezo huu unadhani mnaweza mkapata matokeo ya magoli mangapi? Kwa sababu tayari mnasema mnapata ushindi wa magoli mangapi? Wewe kwa imani yako tu ndogo.
Matatu leo, matatu tu yananitosha.
Matatu tu yanatosha. Matatu kwa magoli matatu basi sio madogo, kwa maana ule mzigo wa mama ni magoli mengi kweli kweli. Bwana kaka, wewe ni wachezaji gani ambao unaamini leo watakupa nafasi kubwa ya kupata matokeo?
Wachezaji wote mimi nawaamini, lakini ambao nawapa kipaumbele zaidi tuna Kibu, tuna Ateba yuko pale. Wachezaji wote wanafanya vizuri, wako vizuri.
Tuna mabeki, mabeki sisi kwanza wachezaji wetu wote wanafunga. Tuna Mohamed anaweza kufunga, tuna Shomari, wote wanafunga. Ndio.
Na brother hapa kwa kumalizia, wewe ni mchezaji gani ambaye unaamini leo anaweza akakuinua na kurudisha furaha kutoka ulipotoka mpaka kufika hapa?
Kiukweli nina matumaini ya 100% Shomari Kapombe leo atamwaga maji mengi sana pale katikati. Kwa mara ya kwanza Mukwala atatoka na goli mbili leo. Niamini hilo. Utanifuata baadaye baada ya game.
Na baada ya game kama itakuwa hivi basi haya maneno yako nitahakikisha nafika nchi nzima.
Niamini.
Kama yatakuwa hivi.
Niamini, narudia tena. Ahmed Ally popote anaponiona leo hii Mukwala atapiga goli mbili peke yake.
Wewe unaungana naye katika hilo?
Naungana na wale katika hilo
kwamba Mukwala anatupia goli mbili leo.
Usihofu. Nadhani ametaja magoli machache. Ametaja magoli machache sana, mawili tu. Mimi nadhani namuongezea. Namuongezea. Kwanza matatu.
Uhakika kabisa.
Uhakika, uhakika.
Bwana
kwanza jitu refu linafunga. Wow. Acha pesa.
Bwana, shukrani jamani.
Tuko pamoja sana.
Okay, shukrani jamani.
Asante sana.